Habari, karibu tena katika chaneli yangu. Jina langu ni Dr. Nathan, daktari wa magonjwa ya binadamu, na kama ilivyo kawaida chaneli yetu inazungumzia mada mbalimbali zinazohusu afya. Na kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali nikukumbushe kusubscribe. Ukisubscribe unakuwa umenisupport mimi katika kuendelea kufanya kazi hii ya kuelimisha kuhusiana na issues zinazohusu afya. So leo tutakwenda kuzungumzia mambo muhimu ya kuzingatia kama unatarajia kupata ujauzito. Wapo watu ambao wametoka labda kwenye kufunga ndoa, wana plani za kuwa na watoto, au ni watu ambao tayari walikuwa kwenye ndoa na walishapata watoto na plani kuongeza mtoto. Sasa vipo vitu mbalimbali ambavyo unatakiwa kuvizingatia pale ambapo unahitaji kubeba ujauzito, kwa sababu swala la kubeba ujauzito lina mambo mengi ambayo yanaweza yakaathiri usiweze kupata ujauzito, au ukiwa ukipata ujauzito kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kukuathiri wewe usiweze kupata mtoto, mtoto akapata madhara au kazaa mtoto ambaye ana mapungufu, labda viungo vyake havijakamilika vizuri au vinginevyo. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi ambayo nayaona ni ya muhimu wewe kuweza kuyatambua kabla hujabeba ujauzito. Kitu cha kwanza na cha muhimu ni uzito. Unatakiwa kuwa na uzito ambao ni sahihi. Nilishazungumzia kwenye mada zilizopita kuhusiana na range za uzito ambao tunahusianisha uzito pamoja na urefu wa mtu, na hii tunaita body mass index au BMI, ambayo hii inaweza kuwezesha kujua kwamba wewe uko kwenye uzito sahihi au uko kwenye uzito ambao sio uzito unaotakiwa kiafya. Kwa kawaida tuna makundi kama manne au matano. Tuna uzito ambao ni wa kawaida ambao tunasema normal BMI, ambao hiyo BMI ni kuanzia 18 mpaka 24.9. Na uzito unaweza ukawa umeanza kuzidi pale ambapo BMI yako itakuwa kuanzia 25 na kuendelea. Lakini uzito unapokuwa umeongezeka, kuna wale ambao wanafikia uzito umeongezeka kupitiliza ambao tunasema ni zaidi ya 30 na kuendelea. Hawa ambao tunasema ni vitambi sasa. Na kuna wale wengine ambao wanakuwa wako na hiyo BMI ambao ni chini ya 18, hawa tunasema wana uzito mdogo. Kwa hiyo makundi haya yanamaanisha nini? Unapokuwa kwenye hiyo BMI ya kuanzia 18 mpaka 24.9, wewe uko kwenye uzito ambao ni sahihi na una uwezo mzuri wa kuweza kupata ujauzito kama huna matatizo mengine ya kiafya ambayo au kwenye uzazi ambayo yanaweza kukuzuia wewe ushindwe kupata ujauzito. Lakini kwa yule mtu ambaye anakuwa na uzito mdogo, hawa wako kwenye hatari ya kushindwa kupata ujauzito, kwa sababu ukiwa na uzito mdogo sana unapata kitu tunaita secondary amenorrhea. Unaweza ukakosa kuziona hata siku zako kwa sababu uwezo wa ubongo kufanya kazi na kufanya mawasiliano ili wewe kuweza kuzalisha yai kwa ajili ya yale yai kuweza kukutana na mbegu ya kiume unakuwa ni mdogo. Tunasema ni hypothalamic secondary cause ya amenorrhea, ambao unakuta huwezi kupata kuona siku zako vizuri. Lakini kwa yule mtu ambaye ni mnene kupitiliza, naye pia anakuwa na matatizo. Anaweza asizione siku zake vizuri, akawa na shida tofauti tofauti, ikiwemo hilo tatizo ambalo nilisema la kushindwa kuona siku zake. Kwa hiyo hii itampelekea kwamba anaweza akashindwa kupata ujauzito. Kwa hiyo ni muhimu kwa mtu ambaye ni mwembamba sana, ambaye ameenda akapima BMI yake, na kushauri BMI ni kitu ambacho ni complicated kidogo, huwezi kuelewa vizuri. Ni vizuri pale ambapo unahitaji kujua BMI yako ni ngapi, ukaenda hospitali, ukapimwa uzito, ukapimwa na urefu, ukasaidiwa pia kufanya calculation za hiyo BMI, ukajua kwamba Ambao uko kwenye uzito na urefu ambao uko kwenye range ipi. Kwa hiyo hii itakufanya kusaidia sasa kama una uzito mdogo kuweza kuongeza uzito ili uweze kuwa kwenye ule uzito ambao unastahili. Kuna wale wasichana ambao ni wembamba sana, kwa hiyo utaweza kurudi kwenye uzito wa kawaida ili uweze kupata ujauzito vizuri bila tatizo. Lakini kuna wale watu ambao wana uzito uliopitiliza ambao ni wanene sana. Hawa nao wanahitajika kufanya mazoezi na kuweza kucontrol diet zao ili waweze kurudi kwenye uzito sahihi kabla ya wao kuweza kupata ujauzito. Kwa hiyo si asilimia ya sio watu wote ambao wanaweza wakashindwa kupata ujauzito kwa sababu ya uzito mkubwa, lakini kuna baadhi asilimia kadhaa ya wanawake ambao kutokana na uzito wanashindwa kupata ujauzito. Swala jingine ambalo ni la muhimu mbali na uzito ambalo nimelizungumzia ni swala la matumizi ya folic acid. Kuna haya madini ambayo tunaita folic acid. Hizi ni vitamins ambazo tunazihitaji ndani ya mwili kwa mwanamke kwa ajili ya kumwezesha kuzuia uwezekano wa mtoto wake kumzaa akiwa na matatizo ya uti wa mgongo ambayo tunaita neural tube defect. Watoto wanaweza wakazaliwa na mgongo wazi, wanaweza wakazaliwa na vichwa ambavyo kichwa hakijakaa vizuri na kadhalika. Matatizo kwenye hiyo uti wa mgongo sana sana yanatokana na upungufu wa hii folic acid. Kwa hiyo wamama wanataka kupata vyakula ambavyo vina virutubisho vinavyotakiwa pale wanapoelekea kupata, kama wanatarajia kupata ujauzito, wanatakiwa wapate kiwango sahihi cha hii folic acid ili waweze kuzuia hili tatizo. Lakini kuna wale wamama ambao wana matatizo yanayo wafanya kwamba watumie dawa ambazo zinaweza zikawafanya folic acid ikapungua. Kwa mfano mama ambao wana matatizo ya epilepsy ambayo tunaita kifafa, lakini kuna wengine ambao wanaweza kuwa na matatizo ya akili ambao inawalazimu kutumia dawa ambazo zinaathiri moja kwa moja hii folic acid kwenye mwili. Kwa hiyo itawafanya kwamba wao na upungufu. Kwa hiyo wao kabla ya kupata ujauzito wanahitaji kwenda hospitali kukutana na madaktari wataalamu hawa wa magonjwa ya wanawake na kuweza kushauriwa sasa. Watakuwa wanashauriwa namna gani ya matumizi ya hizo dawa ambazo wanatumia kwa ajili ya kutibu hilo tatizo lao la kifafa. Lakini pia watapewa hizi folic acid waanze kuzitumia hata kabla ya kubeba ujauzito, na wakati wa kubeba ujauzito wataendelea kushauriwa namna ya kuitumia hii folic acid. Mbali na hivyo, kuna mambo ya mazoezi ambayo nilishazungumzia kwenye zile issue za uzito pale mwanzoni. Lakini mazoezi kama mazoezi ni muhimu kwa mama kuweza kufanya mazoezi kama anatarajia kupata mtoto. Lakini mazoezi yanakaa ya kawaida, sio mazoezi makali sana ambayo yanaweza kumfanya mtu akapoteza uzito kwa kiwango kikubwa, akawa na uzito mdogo sana ambao unaweza kaathiri pia yeye kuweza kupata ujauzito kama nilivyosema awali. Kuna masuala pia ya pombe. Pombe ni muhimu kuicontrol kabla hata hujabeba ujauzito. Na hii si kwako wewe tu, na pia na kwa mwenza wako ambaye mnatarajia kupata mtoto pamoja. Pombe ikinywa kwa kiwango kikubwa sana inaweza ikapunguza uzalishwaji wa mbegu za kiume, ambao tunasema kwamba inaathiri zile cells ambazo zinazalisha mbegu za kiume. Kuna Leydig cell na Sertoli cells. Hizi zinaweza ikaathiriwa na kiwango kikubwa cha pombe. Kemikali zilizopo ndani ya pombe zikaathiri na zikamfanya huyu mwanaume akashindwa pia kufanya wewe ukapata ujauzito. Lakini matumizi ya pombe kupitiliza kwa wanawake pia yanakuwa yana madhara. Lakini pia mbali na hivyo, Pombe inapotumika wakati wa ujauzito pia inaweza kumfanya mtoto akapata madhara yanayotokana na pombe ambayo tunaita fetal alcohol syndrome. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuanza kupunguza matumizi ya pombe kile kipindi ambacho unakaribia kupata mtoto, wewe pamoja na mwenza wako mpunguze. Lakini pia kuzingatia pia kuacha pombe kabisa pale ambapo utakuwa ni mjamzito. Kuna issue nyingine ya uvutaji wa sigara, pia ni jambo la muhimu sana kuzingatia kabla hujabeba ujauzito. Kama unatumia sigara kisha unapunguza kiwango cha utaacha kabisa kutumia sigara, kwa sababu sigara zina madhara kwako, lakini pia zina madhara kwa mtoto. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ni vya muhimu sana unataka kuvizingatia. Lakini pia kabla ya kubeba ujauzito na kushauri kwamba uweze kufika hospitali na kuweza kama unaweza ukajadili na daktari wako, mkajadili hali uliyokuwa nayo, ukajadili kama una tatizo lolote la kiafya ambalo linakufanya labda uko kwenye dawa fulani fulani, atakushauri sasa kwamba hizo dawa zinafaa kuendelea nazo, kama zinafaa kuendelea nazo na unaendelea nazo kwa dozi gani, sababu unaweza ukatumia dawa ambayo labda inaweza ikawa na madhara pale ambapo utabeba ujauzito. Kwa kabla hujabeba ujauzito, bora ukafika ukakutana na daktari mkaweza kujadiliana kama utapunguza dozi ya hiyo dawa au utabadilisha kutoka kwenye dawa nyingi. Kama uko unakunywa aina tatu au aina nne, naweza kubadilisha ukatumia aina moja ya dawa kulingana na tatizo lako atakapokuwa amekuona. Lakini pia masuala ya matumizi ya dawa tofauti tofauti kipindi cha ujauzito pia ni muhimu kwa pata ushauri wa daktari, dawa ipi ambayo unapaswa kuitumia pale ambapo utakuwa umepata matatizo, unaumwa kipindi mjamzito, ni bora ukaona na daktari kuweza kujadili ni aina gani ya dawa ambayo itakufaa wewe kwa kipindi kile cha ujauzito. Nadhani haya ndio mambo ya msingi ambayo nilikuwa nimefikiria niyazungumze kwenye kipindi hiki cha leo. Kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na mada hii na mada nyingine zinazohusu afya, tafadhali naomba uweze kuacha swali lako kwenye sehemu ya maoni hapo chini.